Dozen Selection.
Yo, ni aje team Dozen Selection. Mimi ni team Chizi Kichizi, ni time ya Get to Know. I hope uko poa na uko tayari kuweza kuenjoy. Moja kati ya story ambayo sasa hivi inafanya poa sana mtandao wa kijamii ni story ya mtu mzima Ommy Dimpoz. Ametuonesha bana kupitia Instagram page yake kuwa amekutana na wachezaji wa Manchester United kwenye uwanja wa Old Trafford kwenye mechi ya Manchester United pamoja na Liverpool, ambapo Ommy ametuonesha wachezaji ambao wameweza kupiga nao picha akiwemo Cristiano Ronaldo, Luke Shaw, Freddy, Sancho na wengine wengi pia. Lakini hapa story kubwa ambayo Ommy anaizungumza sana ni kupiga picha na Cristiano Ronaldo, na Ommy inawezekana ilikuwa ni dream yake kubwa sana kuweza kukutana naye siku moja, na imewezekana. Watanzania wengi wameweza kumpongeza baada ya kuweza kuonesha zile picha ambazo wamepiga picha na wachezaji wa Manchester United. Au sio bana? Haikutosha hivyo tu, Ommy aliingia Insta Live kuweza kuzungumza na mashabiki zake, kueleza vile ambavyo alipata experience yake kuweza kukutana na wachezaji wale na ilikuwa vipi alipata mwaliko na Manchester United, au sio bana? Sasa kupitia Get to Know Dozen Selection, sasa hivi Ommy anazungumza alivyokuwa live na mashabiki zake, akawa anaelezea vile ambavyo alipopata mwaliko kwenda kwenye uwanja wa Old Trafford kwenye mechi ya Liverpool pamoja na Manchester United na kupiga picha na wachezaji wa Manchester United, Cristiano Ronaldo, Luke Shaw, Freddy pamoja na Sancho.
Very very excited. Nadhani nyinyi watu wa mpira mnaelewa kwa level ya Chris. Unajua kama ni mtu, unajua Ronaldo umenigusa. Baki siwajuaga kuna zile selfie mtu anakuletea kichwa kama nyoka. Unajua hata sisi wasanii tukichokaga, oh mimi naomba selfie, unapeleka kichwa kama nyoka. Cha, picha imetokea, shughuli imeisha. Lakini mimi mkubwa akanigusa, yani kama we mwanangu yani. Yani nikija Bongo wewe tupate opportunity. Unaona mimi nimetumia opportunity vizuri. Mama anatangaza Tanzania kwenye Royal Tour. Mimi nimeenda nimeulizwa, manake nimeandikiwa wakati kwenye email niliandikiwa na club inakuandikia email, okay, ukija unapenda kuvaa jezi gani na tukuandikie namba ngapi, unataka mgongoni andikwe nini, jina la mchezaji au jina lako. Mimi nikaambia niandikieni namba 7, jina andika Tanzania. Unajua watu wangapi leo kulikuwa kuna, manake jana kulikuwa kuna maandamano pale, baadhi ya mashabiki walikuwa hawataki familia inayomiliki club ya Manchester, Glazer family, so walikuwa wanapiga kelele. So mimi nilikuwa pale nje na mimi nashangaa kidogo na nini, nimeshangaa kwenye Sky Sports nimetolewa, lakini wametoa kwa sababu huku nyuma jezi yangu imeandikwa Tanzania. So tunapopata nafasi kama Watanzania sehemu yoyote, tumsaidie mama kutangaza utalii, utalii utuletee pesa. Kwa mimi ni balozi wa utalii, utake usitaki. Kama mtaki na posti tena picha na Ronaldo au namuunganisha hapa sasa hivi, sababu nimeona hapa message yake imeingia wakati naongea na nyinyi. Ananiuliza vipi wewe ushamka? Sasa mimi ndo nilokutana na Ronaldo, mtaribishia. Maki unaweza kukaa muha.
Ilikuwa ni Get to Know ya Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi. Endelea kubaki na Dozen Selection, lakini pia niambie wewe ni shabiki wa timu gani na unatamani siku moja kwenda kwenye uwanja wa timu yako. Utafanya nini? Utapiga picha na mchezaji gani ambaye unamkubali kupitia hiyo timu ambayo utakayonitajia hapo chini kupitia kwenye channel yetu ya YouTube? Fanya ku drop comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma.